Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Ukulima ulianza zamani tangu enzi za mababu, walizingatia kilimo, wengi wao wakafanikiwa. Leo imekuwa kero kunisema mitaani, cha kushangaza ni nini? Mimi mwana wa Abdala. Cha kushangaza ni nini? Mimi mwana wa Abdala. Acheni maneno yenu enyi walimwengu, mafanikio yangu nimeyapata kwa kilimo.
Kupanda maua, anaweza kuyahudumia yale maua. Lakini ukija sasa kwenye uhalisia, ikifika jioni, Sami, baba nani? Baba fulani, hebu nipe shilingi 500 nikanunue michicha. Nipe shilingi 500 nikanunue nyanya. Kwenye nyanya uwezo kumwambia kwamba apande nyumbani. Lakini je, hii michicha, hii Chinese, hata haya manini manyanya chungu, akiwa na shina moja nyumbani utaenda kununua tena? Hapana, hautaenda kununua. Maana yake ile pesa bado utaendelea kuitunza kwa ajili ya nini? Tena wewe mwenyewe ndio unaweza kuwa mhamasishaji. Tusiseme kwamba tu wanaiba. Wewe mwenyewe ndio unaweza kuwa mhamasishaji kwamba si hebu tafuta mteja uuzepo mahindi hapo ili tupate hela ya nyanya, ili tupate hela ya chumvi. Je, ni kweli kwamba sisi hatuwezi kuwaelekeza hawa watu kupata njia ya kupata pesa? Je, ni kweli kwamba watoto wetu ambao ndo wanasoma hawawezi kutoka shuleni ile saa 12? Mwalimu wa mnawaruhusu saa ngapi watoto wa shule? Saa 11, saa 10. Hawezi akatoka shuleni akaja akamwagilizia mchicha vitalu, kwa mfano hata kitalu kama nyumba hii. Hawezi akatoka shuleni akaja akamwagilizia. Lakini leo hii hawa watoto ambao ndo tunazaa, hawa watoto ambao ndo watoto wetu, tumewafanya pia kuwa walemavu. Sio kwamba ni viwete au sio kwamba hawana mikono, walemavu wa akili. Akimaliza shule anajua kitu kimoja tu kwamba ni ajira. Asipopata ajira, samahani ambao anaendesha bodaboda, atatafuta bodaboda, ndio anajua ni pesa ya haraka atakayoipata. Asipopata bodaboda, akacheze kamari, akabeti ili apate nini? Pesa ya haraka. Lakini kuna msemo unasema ukitaka kufika mbali, hebu nenda na wenzio. Ukitaka kufika haraka, nenda mwenyewe. Unaweza kufika haraka, sawa. Haraka ni wapi? Si unaweza ukakomea hata hapo mlangoni, si ni haraka umefika. Lakini ukitaka kwenda mbali, tunataka tufike Sengerema mjini, tunaendaje? Hebu tubebane hawa wote twende, tuone kama hatutafika tena tunafika bila kuchoka. Sasa wewe unataka pesa ya haraka. Bodaboda unaona unavyoendesha kama samani anayeendesha bodaboda. Sisemi kwamba bodaboda tusiendeshe, ni sehemu ya kupata riziki, si ndio? Mtu anaendesha ameenda amepata ajali, yaani ajali ya afya yake, amevunjika mguu. Huyo tena anaweza akazalisha. Mguu umekatwa. Tena sasa hivi madaktari yani ukishafikishwa tu bodaboda unabaki na mguu nusu. Hatuzuii watu kuendesha bodaboda, lakini hatuzuii watu kuuza mahindi. Tunatakiwa tuuze mahindi kwa faida. Tunatakiwa tuuze mipunga tunayozalisha kule mbugani kwa faida. Je, faida hii tutaipataje? Unafikiri utaipata kwa kusubiria kwamba bei ipande alafu watoto wanaumwa nyumbani, mahindi yamo ndani? Eti niambie, wewe unaweza ukasubiria mahindi yapande bei, mtoto anaumwa alafu hauna kitega uchumi kingine ili uyaje yapande bei ndio ukauze? Haiwezekani, utauza bei yoyote iliyopo. Lakini tukitengeneza sasa mazingira, tukatengeneza njia za kupata pesa, tukatengeneza njia ambazo kila mara utaingiza pesa, kwanza utapunguza watoto mtaani kule kuzurura zurura. Lakini pia hata vijana wenzangu sasa hatutakuwa bize kuzurura kwamba bana mimi sijui ni nani mimi Tutakuwa bize kwenda kuzalisha. Mimi nimehamia hapa 2019. Nilianza nikamuomba mtumishi wa Mungu hapa eneo hapa, nikawa nalima hapa vibustani vidogo vidogo. Ndivyo vilivyonisaidia mimi kujenga, sio mshahara. Kama naongopa, kuna watu hapa wanalipwa mishahara, wakwambia kama kweli mshahara unaweza ukajenga.
Mshahara unaweza ukasomesha watoto. Mshahara unaweza ukatibu familia na kuilisha familia kwa mshahara kwa mwezi huo mmoja. Lakini ukiwa na vitega uchumi, hapa shambani unaenda unalima vinyanya vyako, umeenda umelima matango, umeenda umelima vibamia. Kila muda ukiwa tena na hivyo vitu, kila muda unasikia simu, una bamia. Nadhani wakina Sami hao ni wakulima bustani. Kila muda unaulizwa. Mimi nalima hapa hasa hivi hapa nyuma ya huu ukuta. Kuna tango, kuna bamia, sijui kuna nini. Kila muda unapigiwa simu, unaulizwa una hiki? Una hiki? Sasa mimi mara nyingi sipo, namwambia mke wangu bana, hebu wahudumie hao. Na siku hizi tumepata na jamaa mmoja mstaarabu sana, anaitwa Fikiri, bahati mbaya hayumo. Ameshapata wateja huko, kila mara yeye ndo anampigia. Yaani kama yeye ndo mkulima sasa. Tuletee hiki, tuletee hiki. Anakuja shambani, tunamvunia, anawapelekea. Analeta hela. Kwa siku huwezi ukalala na chini ya shilingi 30,000 kwa siku moja, kwa mazao madogo madogo yaliyoko pale. Tutafika shambani pia tuangalie, tufundishane. Huwezi ukalala na chini ya shilingi elfu ngapi? 30,000. Ukivuna vitango kidogo, umevuna nyanya chungu kidogo, umevuna hoho kidogo, jioni ukija kupiga hesabu unakaa 30. Je, tutaenda kuuza mahindi kwa bei ndogo? Hatutauza mahindi kwa bei ndogo. Tutauza mchicha kwa nani mpunga kwa bei ndogo? Hakuna. Shida ni hii. Yaani tunatamani uwe na mtaji wa milioni 10 ndio ukaanze biashara bustani. Na ukiwauliza wakulima wengi wanakuambia bustani ina gharama kubwa. Lakini je, wewe umefikiria bustani ipi? Ni nyanya na matikiti peke yake? Hapana. Hata mahindi yale tukisema tuchome mahindi kwa mfano haya ya mtumishi hapa. Maana yake haya yanaiva, hamna mahindi yaliyoko wapi? Yaliyoko mashambani. Akisema auze muhindi mmoja mmoja, tayari hii ni bustani. Akisema auze muhindi mmoja mmoja atauza 200 shambani. Je, ukiwa na mashina kwenye heka moja ni wastani wa mashina 17,000 mpaka 21,000 kwenye heka hii moja. Ukiuza 200 200 una shilingi ngapi? Hujapata milioni 4. Haya, ukivuna yale mahindi yako kwenye heka moja tunavuna kiasi gani ya makavu? Yaani kwa tabaruka yetu hii au kwa Sengerema kwa ujumla tunavuna heka moja mahindi kiasi gani? Eti bosi wangu hapo mwenye kakofia kangu huyu. Heka moja unavuna gunia ngapi? Gunia 10. Gunia 10 tumeiuza kwa shilingi 30,000. Tuipe sana, tuipe shilingi 40,000 au 50,000. Gunia 10 maana yake tuna laki ngapi? 500,000. Tumeyauza haya mahindi yakiwa mabichi, tukayauza kwa shilingi 200 200, heka moja imetupa shilingi milioni ngapi? Sijui kama hizi hesabu tunazielewa vizuri. Haya mahindi yamekuwepo mengi, tumeivisha mahindi yetu mabichi, tukauza kila hindi shilingi 100 100. Kwenye heka moja maana yake tuna shilingi milioni ngapi? Maana yake tumepigia hesabu kwamba mahindi yapo mengi. Yaani watu kila mtu ameivisha kwa wale wachomaji. Si ndio jamani? Je, huyu aliyesubiria akakauka na wewe uliyevuna mabichi, nani mwenye faida? Je, utanunua gunia ngapi kwenye hiyo milioni 2? Ya hiyo bei ya huyu mheshimiwa utanunua gunia ngapi boss? Kama una milioni 2 alafu gunia wanauza shilingi 50,000. Gunia 40. Gunia ngapi jamani? 40. Maana yake umeinunua wewe gunia 40 ambayo hukuweza kuizalisha kwenye heka moja, lakini umeinunua kwenye heka moja. Mche mmoja wa muhindi kuanzia mbegu mpaka kukodi shamba unatakiwa usizidi shilingi 30 kuutunza. Mtumishi upo? Unatakiwa usivuke shilingi 30 kuutunza kuanzia mbegu mpaka kufanya nini? Kwenda kuvuna, mpaka gharama za uvunaji. Lakini pia mche mmoja wa nyanya hautakiwi kuvuka shilingi 100 ngapi? Hasa kwenye hiki kipindi cha mvua nyingi. Hautakiwi kuvuka 100 ngapi? Sami, wewe unatumia shilingi ngapi kuutunza mche mmoja wa nyanya? Mahesabu hatuandiki. Sijui kama tunaelewa jamani. Hatuweki nini? Rekodi. Hutakiwi kuvuka 100 ngapi? Ili ukija kuuza uuze kuanzia shilingi 800 kuendelea. Upate at least faida ya shilingi 100 ngapi? 300 kwenye mche wako mmoja wa nyanya. Kwenye muhindi upate kiwango fulani hata shilingi 70 mpaka shilingi 40 mpaka shilingi 70. Maana yake tuuze huu muhindi wetu shilingi 100 au shilingi ngapi? 70.
Kwamba yapo mengi tunauza shilingi 70 70 shambani, si ndio? Yapo machache tuuze shilingi 100 100 tupate shilingi 70. Je, hizi hesabu tunazifanya? Si ndio? Msimu wa mahindi unakaribia. Lakini ukimuuliza hapa mkulima ambaye ameshaandaa hata mbolea kwa ajili ya msimu ujao, unaweza kukuta wamo wawili au yumo huyu au hayumo kabisa. Mahindi tukianza kulima ndio tunaanza sasa. Ukifika kwa huyu mheshimiwa, ukalima mbegu K, DK, unachukua ile DK unaenda kufanya nini? Kupanda. Sana kupa. Lakini ile sio DK tayari. Ile ukishaikamua sio ile original. Matokeo yake sio sawa na ambayo ungeenda kununua dukani. Lakini kwa sababu hukuwa na mipango, utaenda kufanya nini? Utaifuata hiyo DK ambayo utaenda kuchukua hiyo ambayo mheshimiwa ameshalima akaiacha pale, yamebunguliwa, kuna wadudu wamo sokoni, nyanya kweli ilizaa. Matokeo yake anapata shilingi milioni 6. Tena mwingine anakuambia milioni 6 uongo, huwezi kupata hiyo hela. Yaani wakulima wengi tunajua tukipata milioni tumepata hela nyingi sana. Uongo Sami? Yaani tunalima, ukiambiwa kwamba bana huyu jamaa amepata milioni 30, alafu wewe ukaja ukajilinganisha ulilima heka 2 za nyanya umepata milioni 6, unaanza kusema hiyo haipo. Wanatudanganya, labda kuna madawa mengine wanafanya. Hakunaga madawa kwenye hiki kilimo. Yaani hiki kilimo ukitaka kukifaulu, fuata kanuni zake. Mwalimu, kuna kanuni labda za, kuna madawa kwenye makanuni ya mahesabu ili ujue hesabu, labda kuna madawa ukimeza hesabu unajua hivi. Hamna, eti kufuata utaratibu. 1 jumlisha 1 utapata 2. Hautasema 1 jumlisha 1 upate 11. Ukipanda miche michache utapata mazao. Ukipanda miche mingi utapata mazao mengi. Jamani, sijui kama tunaelewana eti. Ka utangulizi yako kidogo tumeelewa eti. Naam. Tunaomba twende sasa kwenye mazao ambayo tunaweza tukalima. Nimelima mahindi, lakini nilime zao gani ambalo litanisaidia kutunza yale mahindi? Nilime zao gani ambalo litakuja kunisaidia hata nikivuna mahindi yangu nisiyauze kwa bei ya hasara au kwa haraka. Sawa, nina plani kulima mahindi ili mwisho wa siku nije nijenge, si ndio? Sasa hautojenga kama utayauza kwa bei ya hasara. Sijui tunaelewana? Kinachofuatia sasa, tulime mazao yapi? Kitaalamu mimi kama mimi siwezi nikakwambia wewe ambaye hujawahi kulima bustani, kalime nyanya, kalime tikiti. Yaani utapotelea mule, yani tena utakichukia kilimo maisha. Mtumishi huyu ni shahidi. Hapa nilikuwa nimelima tikiti hapa. Wanakwaya wa kanisa la Gethsemane walikuja kutusaidia kutengeneza matuta hapa. Kwa tumelima tikiti na mahindi mle ndani. Si ndio? Watu wa huku wajanja kweli kweli walikuwa wanaenda wanavuna zile kubwa kubwa. Muda hujafika wa kuvuna mimi, lakini wenyewe wanaenda nikayakatia tamaa, nikawaachia bana, ngoja waendelee kuvuna. Karibia heka nzima hapo watu walikuwa wanaenda wanadokoa, si ndio? Lakini mimi kama mtaalamu nikikushauri, nitakushauri mazao ambayo ni rahisi kuyatunza, si ndio? Lakini pia ni ya muda mfupi kuiva. Nikikwambia lima tango ni siku 40 unaanza kuvuna, si ndio? Na sitakushauri kulima tango heka nzima. Takushauri ulime miche mia ngapi? Gramu 10 hii moja. Miche mia ngapi jamani? 300. Nina imani ukitunza vizuri, nyanya utailima, mahindi hautauza kwa hiyo bei uliyotaka kuuza. Hata siku na hii. Mche mmoja wa tango, kwa mfano ukiangalia kwenye hiki kipeperushi chako, utakutana na tango zipo hapo kama sikosei. Kuna tango kama mbili. Unaona hii ambayo wamekuandikia Grengo F1. Si ndio? Ukishuka chini kwenye yako kajedwali, amekwambia inakomaa ndani ya siku ngapi? 40, si ndio? Kwenye hii Grengo hii ya kwanza kabisa. Siku 40, si ndio? Maana yake sasa kama inakomaa ndani ya siku 40, maana yake toka siku umepanda, sio toka siku imeota, toka siku umefanya nini? Umeiweka chini, unaandika kwamba leo tarehe 10 nimepanda. Leo tarehe 27 nimepanda nini? Tango. Siku 40 maana yake tarehe 27 unakamilisha mwezi huu mmoja. Unahesabu tarehe ngapi? Tarehe 3. Tarehe 7 unatakiwa ufanye nini? Uanze kuvuna. Mwezi wa ngapi huo sasa? Itakuwa mwezi wa 6. Tarehe 7 mwezi wa 6 unatakiwa uanze kuvuna nini? Tango. Tunda moja sasa hivi masokoni wanauza mia ngapi?
500. Wewe wauzie 200. Na ndio bei tunayowauzia sisi. Tunda moja tunawauzia shilingi 100 hizi 200. Mche mmoja una wastani wa matunda 18 mpaka matunda 30 kama umeutunza inavyotakiwa. Tango sio za kutambaa kama tunavyojua. Tango inatakiwa ifungiwe miti isimame hivi. Isimame juu. Lakini ukienda shambani kwa Sami, samahani Sami, nitakutolea tu mfano kwa sababu wewe ni rafiki yangu na ukienda shambani kwa Sami utakuta tango zimefanya nini? Zimetambaa. Maanake zikishatambaa vile hutozihudumia vizuri, hutopata muda wa kuingia mle shambani kuzing'olea majani, hutopata muda mzuri wa kwenda kupiga dawa kwa ajili ya wadudu, hutopata muda mzuri wa kwenda kupiga dawa kwa ajili ya magonjwa yaliyoko mle. Maana yake utaziacha zifanye nini? Zitambae tu ziendelee zitakavyoenda. Kwa hiyo utajikuta kwenye shina moja umevuna matunda 5, matunda 10 zimefanya nini? Zimeisha. Basi sasa tuvune hayo matunda 10. Tunda moja shilingi 200, maana yake una shilingi elfu ngapi? 2000. Kwenye miche 300 na shilingi ngapi? Kama 600,000 eti? 600,000. Lakini ukija kwa wakulima wengi, akilima sana kule mche ukifikisha 1000, huo mche mmoja ukifikisha 1000 atashangilia maisha. Lakini kumbe hiyo 1000 ilikuwa ni mwanzoni tu. Matunda yale matatu manne ya kwanza yale umefikisha hiyo 1000 yako. Hivyo ndio vilimo ambavyo unatakiwa kufanya. Kilimo kingine ambacho ni rahisi ambacho unatakiwa kukifanya ni haya machainizi. Chinese ukilima leo siku 30 unaanza kuvuna. Ukihesabu siku 30 tena kama sasa hivi mvua zinaenda kukata, hebu usisubirie ukasie kwenye kitaru. Chimba mashimo yako, weka mbegu zako, mwagilia maji. Vile vimbegu siku 3 vimeota. Ukiona vimeshaota kwamba haka kameshaenda kameweka majani mawili matatu, haina haja tena ya kuacha zile zingine ziendelee. Ngoa ngoa ngoa, toa zilizokuwa zimebakia pale. Ubakize kashina kako haka kamoja, anza kuilisha. Siku 30 unaanza kuingia sokoni. Mchicha ni siku 20 ngapi jamani? Wakulima wengi tunajua mchicha ni siku 20 ngapi? 21. Wiki ngapi jamani? Wiki 3. Nilikuwa nimelima hapa mchicha mchache sana. Lakini nilikuwa wanapiga simu Geita. Hapa nikaona hapa bei kama ni shilingi 500, alafu Geita ni shilingi 1000 fungu. Nikilipa nauli kwenda Geita si ni ndogo sana, 3000. Geita. Unaenda unauza shilingi 1000 moja. Ukiwa na mafungu yako 100 tayari una shilingi ngapi? Laki. Mfuko huu mmoja yale masandarusi inabeba mafungu 100. Unabeba laki yako unarudi. Je, utaenda kuyauza yale mahindi? Maana yake unakuwa sasa na vijembe vingi vingi. Umetengeneza pale katuta umesia leo kamemaliza siku 3, umetengeneza kengine, umesia kamemaliza siku 3. Maana yake kila siku wale wamama wanaokuja mashambani wanakuja kuchukua mchicha. Kila wiki unauza mchicha. Lakini pia tunazo shule. Haya mataasisi haya walishanipa tenda hapo, sema mimi mambo ni mengi, shamba nimelima manyanya. Lakini wameshanipa tenda kwamba tunataka Chinese at least kila siku mafungu 60. Mafungu 60 kwa shilingi 300 300 ni shilingi ngapi? 18,000. 18, si ndio? Kila siku. Uhakika. Maana hata kama leo hii una Chinese ambazo zinaeleweka, uhakika. Bana una Chinese yeye, basi tunawapigia pale Ezibeli. Hapa Ezibeli hapa sio hata mbali. Wanafuata wenyewe shambani. Mafungu 60 hayo yanaenda. Ila kwa sababu hatuna ule ushirikiano. Nikimwambia mtumishi Eledi hapa bana, hebu tulime, naona kama nikimwambia alime atanizidi. Sijui kama tunaelewana hiyo point. Nikimshauri mtumishi hapa alime Chinese, alafu apeleke pale ambapo mimi tayari nishatengeneza soko, atafanya nini? Wakati huo mimi uwezo wa kuwahudumia wale sina. Zao la tatu hilo eti mazao marahisi kulima. Zao lingine ni haya manyanya chungu. Nyanya chungu na elimu unaiacha inajihudumia yenyewe. Yaani unakuwa unapitisha dawa mara moja moja. Unaiacha inajihudumia yenyewe. Hauna ile stress kwamba nimekwambia nyanya sikushauri. Kama unaanza, hata kama nikikushauri sitakushauri kulima zaidi ya mashina 500.
Utakuja uivishe kwa bei, utanilaumu sana kwamba ningelima heka moja, ningepiga hela sana. Sijui kama tunaelewana. Lakini ule uwezo wa kuilima ile heka na kuihudumia ulikuwa nao. Ndio maana nakwambia ulime mashina mia ngapi? 500 tu, ambayo utatumia 250,000 kuyahudumia. Ukienda sokoni utaangalia, lakini pia ni mbinu mojawapo ya wewe kujifunza kwamba kumbe nyanya ina changamoto, nikilima kwenye masika ina changamoto hii, nikilima kwenye kiangazi ina changamoto hizi. Kwa wale ambao wanapita pita hapa sana, hili shamba kuna wakati mimi nilisafiri kwenye nyanya, ukikaa siku mbili haupo shambani utakuta lile shamba limekuvuruga vibaya. Siku hizi nadhani mtumishi aliwahi kupita hapo. Je, kama ningekuwa sina elimu ya kilimo cha nyanya, unadhani leo hii tungeitana kwa ajili ya kwenda kufundishana hapo? Maana yake hiyo hela yote ambayo umeitumia yote. Sasa je, kama ndio unaanza, utarudi? Utasema yule afisa aliyenidanganya kulima nyanya nikimuona, yaani utamchukia maisha kabisa. Lakini kumbe ndio maana leo hii tunashauriana kwanza tuanze na mazao madogo madogo. Yaani unaweza ukaanza na mazao madogo, lakini ukasema bana, mimi nalima michicha. Hebu ngoja bana, kuna siku hizi kuna mbegu mpaka gramu 1, si ndio Sami? Unaenda unanunua hata ka gramu haka. Uje ujifunze tu, nakaweka pembeni hapo. Kumbe kanahitaji mbolea kiasi hiki. Kumbe kanahitaji nipige dawa. Kumbe mdudu anayesumbua sana nyanya ni huyu. Unakuwa unajifunza polepole. Siku ukija kulima nyanya haitakusumbua kama ambavyo ndio ungeanza. Si ndio? Ambao nadhani Sami huwa anakuja huku. Vijana huwa wananiambia na yule mheshimiwa. Kwa wakati nilikuwa nimelima hapa kitunguu. Sio kwamba sina elimu ya kitunguu. Ninayo sana, lakini lazima niangalie, je, haya mazingira ya Tabaruka nikilima kitunguu, je, nitaweza? Changamoto iko wapi kwenye kitunguu kwa hapa? Aha, changamoto ni hii hapa. Sasa hivi ndio nimesia mbegu ya kitunguu maalum sasa kwa ajili ya kufanya nini? Kulima kitunguu. Lakini ukija kwa huyu anajua bustani ni nini? Ni nyanya na tikiti. Haina hona turaga herano. Lakini kumbe kuna mazao mengine madogo madogo. Kwa mfano kitunguu hakina gharama kubwa ukilinganisha na nyanya. Ukianza kutafuta nyanya utafute miti. Maeneo yetu hayana miti. Kanunue mbao pale, hujuweke ni shilingi ngapi mbao? Umeacha hapo. Unatakiwa uwe na kamba. Kamba makatani siku hizi yameisha. Uanze kutafuta kamba madukani. Ni shilingi ngapi? Kwa hiyo lazima tuangalie kwanza mazao ambayo ni rafiki, ambayo yana gharama ndogo, ili tuanze nayo, alafu ndio tuingie kwenye mazao yenye gharama kubwa. Basi vipi? Inaeleweka hiyo rafiki yangu? Ndogo uanze nayo, utengeneze mazingira ya kufikia gharama kubwa. Lakini pia lazima uweke rekodi. Lazima uandike kile unachokifanya shambani, lazima uandike. Maana yake hata ukilima mchicha, hata ukilima Chinese, uandike kwamba hata siku ya kupanda ile Chinese uandike. Ili inapoka unajua kabisa kwamba siku 30 Chinese inakomaa, si ndio? Haya, unajikuta ile Chinese wewe uliona tu kwamba inaenda, kumbe haiendi inavyotakiwa. Mpaka siku 40 hujaanza kufanya nini? Kuvuna. Ila kwa sababu kuandika unaona ni kitu cha nini? Cha kawaida. Unakuwa unapoteza muda, lakini pia unakuwa unafeli kufikia yale malengo ambayo uliplan. Hayo unamwambia bana, afisa, nina Chinese nimepanda leo. Natakiwa siku 30, kwa sababu hujui. Hebu waandae wateja basi sasa siku 30. Haya, kwa sababu hukuandika. Mimi nafika siku ya 30 na kupigia afisa, bosi, ile Chinese vipi? Haijaiva. Wakati tumeshaona ni siku ngapi? 30. Haijaiva. Wakati tayari tulishaandaa wateja kwamba tarehe 30 kuna Chinese fulani itakuja, itaanza kuingia kwa ajili ya matumizi yenu. Kwa hiyo wale watu wanaacha ile siku ya 30, hawatahangaika kutafuta nini? Sehemu nyingine wanakupigia simu, ile vipi? Haya, haijaiva, alafu ndo muda wa chakula. Kesho watakuamini? Hakuna. Tushirikiane, tufikie malengo. Tulime mazao ambayo ni rafiki. Tulime mazao ambayo hayatatusumbua. Lakini pia wamama tuwatengenezee mazingira. Sio wakalili tu kupanda maua nyumbani. Wakalili pia kupanda haya mabustani. Ukiwa na shina moja la hoho nyumbani kwako, mama hataenda kununua hoho kila siku 500. Hiyo hesabu imeisha kabisa. Na ukitaka kuamini, Njoo shambani nikupe miche ya hoho. Nenda kapande. Tengeneza tu vizuri kamfuko kako. Panda kwenye ule mfuko. Kama kuna kuku nyumbani, zungushia hata neti. Uone kama siku nyingine utaona kwamba kumbe nilikuwa napoteza 500 mara siku 360 ni hela nyingi sana. Ila sisi tu hatupigi hizi hesabu. Yaani ukipiga hesabu 500 mara siku 360 utajikuta kama sio chini ya 100,000 na kitu, sijui ni milioni karibia. Kwenye kitengo hiki kimoja tu, hoho ndani ya familia yako. Hujaweka nyanya, hujaweka kitunguu, hujaweka hizi mboga mboga. Unajikuta kwa siku unatumia shilingi 3,000 kwenye haya mambo madogo au elfu hizi, kwa sababu hauandiki. Mama akikuomba 100, hiyo unaiona ni ya kawaida, ni ndogo. Lakini hebu jaribu kuwa na mahesabu yako kwenye familia. Unajua kabisa hata unapoingia mwaka mpya, unapopanga bajeti ya familia, unakompea na ile ya mwaka jana, haitakusumbua tena kwenye maisha yako. Maana yake utapanga, aha, mwaka jana tulikuwa watu 10, tulitumia milioni 2. Aha, sasa hivi tuko watu 11, maana yake tuongezepo 200,000, tuwe na milioni 2 na 200,000. Tuwekepo na excess, mtu anaugua au kuna wageni wanakuja, milioni 2 500,000. Maana yake ile ndio pesa ambayo itatumika kwenye familia kwa mwaka mmoja. Vifo ni vipo tu na magonjwa yapo tu. Huwezi ukasema uweke na balance ya vifo. Si ndio jamani? Maana yake huwa tunapiga hesabu, tunaashumu sisi ni hatufi. Sasa ukiwa unapigia hesabu ya kwamba unakufa, hautafanya maendeleo hata siku na hii. Jamani, sijui tunaelewana wapendwa? Naam. Kwa hiyo tulitamani sana tugusie hivi vitu. Ni sawa na mfuko mmoja wa urea. Nitrogen iliyoko mle ni sawa na mfuko mmoja wa urea wa kilo 50. 1000 kwa kilo 50. Hivi tunaielewa hiyo lakini. Na ndio maana inachukuliwa taratibu, taratibu. Kwanza iji ibadilishwe, ivunjwe vunjwe, iende kwenye mfumo wa madini. Uende kwenye tunasema haya ni si ndio? Iende kwenye mfumo wa chuma zile, kwamba zile hasi na chanya ndio ianze kuchukuliwa na mmea, sio leo wala kesho. Ila kwa sababu sisi tunajua mahindi yanaenda tu vizuri. Tena tukiweka, nimeweka kasamadi yanakimbia. Ile samadi sio kwamba inafanya kazi kwa wakati ule. Kinachofanya kazi pale kwa wakati huo kwa ukubwa zaidi ni hii hali ya hewa hii unayoiona hii. Kuna kitu kinaitwa carbon dioxide. Ile ndio inafanya kazi kwa kiwango kikubwa. Ndio maana hata usipoweka mbolea utavuna. Unavyoijua wewe mbolea ambazo tunaenda kununua dukani zina gharama kubwa sana, si ndio? Mfuko mmoja unauza 70,000. Kama hauna namba ile ya serikali inauzwa mpaka 150,000, 160,000, si ndio? Mfuko huu mmoja. Lakini huo mfuko wako ulioenda kununua unachangia 4% tu kwenye uzalishaji wako. Siwaambii msiweke mbolea. Unachangia asilimia ngapi? 4 tu kwenye uzalishaji wako. Sasa unajiuliza, hii gharama yote ninayoifanya hii inakuja inachangia 4%. 96% ni hii hewa ya carbon dioxide ambayo wewe ukienda mle shambani ukawa unapumulia mle, au mvua zitakapokuwa zinanyesha nyesha, hapo ndo tunatengeneza hiyo hewa ya carbon dioxide. Ndio hiyo inasaidia mmea wako 45% hiyo, si ndio? 40% inachangiwa na haya maji na 6% inachangiwa na hiyo hewa ya oksijeni. Na ndio maana usiku mmea unahitaji pia hewa ya oksijeni kama wewe unavyohitaji. Ukilala kwenye mti pale usiku, kitaalamu tunakushauri usilale mle, maana yake wewe na mmea mtavutana ile hewa. Kitaalamu tunakushauri usiingie mashambani usiku kwa sababu mmea unavuta ile unavuta oksijeni na wewe unavuta oksijeni, unatoa carbon dioxide na kwa hiyo mnanyang'anyana. Ndio maana watu unaweza ukakuta mtu amekauka mle, ukasema huyu amefanywaje, au alikuja akanyweshwa sumu akatundikwa huko. Ni ile hewa tu. Sijui kama tunaelewana jamani. Kwa hiyo ukishaweka samadi, weka wiki moja au wiki mbili kabla ya kupanda. Kama samadi ni kali sana, weka wiki mbili. Kama samadi unaona ni iliyopoa muda mrefu, si ndio? Unaweza ukaweka leo ukakaa siku tatu ukapanda mmea wako. Inahitaji kuozeshwa. Na kuozeshwa kwake na maana yake lazima ichanganyikane na udongo, uwekemo na vimaji, ianze kutengeneza. Kuna wale wadudu rafiki kwenye udongo, tunawaita microorganisms, sijui wale ambao wanakaa kwenye udongo.
Wanafanya uozeshaji wa ile mbolea, ndio inaanza kutengeneza yale madini kwa ajili ya kuchukuliwa na nini? Na mmea. Si ndio jamani? Baada ya pale, kwa sababu sikuwa na hela nzuri ya kwa ajili ya kuweka na ile dapu, nasubiria mahindi yangu yasogee. Yakishafika kwenye magoti, naleta mbolea ya NPK. Kwa nini naleta NPK? Kwa nini nisilete dapu? Dapu tunasema ni incomplete fertilizer, lakini ukienda kwenye nani NPK ni complete. NPK imekamilika, dapu haijakamilika. Ina madini haya tu, dapu ina nitrogen na phosphorus. NPK ina madini yote mangapi? Matatu, ambayo ndio tunasema madini makuu kwenye ukuaji wa mmea wako. Ina nitrogen, ina phosphorus pamoja na potassium. Sasa sikuwa na dapu na nani na dapu, si ndio? Phosphorus ile itafanya kazi ya kuzalisha mizizi. Hapo hapo sikuwa na nini? Sina nitrogen. Nitrogen itafanya kazi ya kutengeneza haya majani, ule ukijani, ili mmea wako kukimbia kwa haraka. Potassium uliyoiweka pale sio kwamba itafanya kazi kwa kiwango kikubwa muda ule. Inahitajika sana kwenye uzalishaji kwa ajili ya kutengeneza yale matunda. Sisi tumeelewana hapo? Umeweka NPK. Ukimaliza pale yakishaanza kubeba mimba. Sisi tunajua muda wa kubeba mahindi, si ndio? Pale ambapo yale mabuyenze yale yanatokea na yale ya juu yale yanaitweje? Kwa Kisukuma sasa simseme. Mbaye Kiswahili bana, Kisukuma. Haya ya juu. Irangale. Irangale yale ya juu bana. Buyenze si ni yale mandevu yanayotokeaga huku pembeni yanayobeba mtoto. Muda ule ukifika sasa tunaweka nini? Tunaweka kani ikatengeneze pia tunda letu liwe na kile kingozi kiwe kigumu pia kwa ajili ya ile calcium, lakini pia kuwa na kuimarisha ile mbegu yetu. Basi tumeweka mara ngapi? Lakini kama mfuko uko vizuri tunaweka mara ngapi jamani? Wakati unapanda unaweka ile samadi, unaweka na dapu, si ndio? Yameota vizuri, unaachana na NPK. Tuliweka dapu pale, unakuja unaweka urea. Kwenye nyanya sikushauri kuweka urea, kwenye mahindi nakushauri kuweka urea. Sawa jamani? Ukishamaliza pale unarudia kwenye kani. Sawa? Sasa kuna mgeni wako nje pale. Sawa jamani? Naam. Tukienda haya, mahindi yanashambuliwa na mdudu. Zamani si yalikuwa tushambuliwa na mdudu eti? Unalima mahindi huko unawaambia wamayu jagi mkalimire. Zamani kwanza wazee walikuwa na wanawake 30, 15. Siku hizi tu sisi ndio tumekuwa wazembe. Hatuoi wanawake wengi. Walikuwa na wanawake wengi kwa ajili ya kuzalisha kule mashambani. Sasa sikushauri kuwa wanawake wengi kwa sababu Biblia haijakupa uoe wanawake wawili. Sami huyu mwanamke ndiye anafanya kazi za kupalilia, kufanya nini, anapewa na hela kwamba wewe utatafuta vibarua utafanya nini, mtapalilia. Baba hana muda. Lakini siku hizi lazima tupige dawa kwa ajili ya wadudu. Lakini pia lazima tupige haya mabusta kwa ajili kama mbolea ya kusapoti. Yaani ya kusaidiana na ile mbolea ya wapi? Ya chini. Kuna mdudu mmoja tu anayetusumbua kwenye mahindi, yule funza, si ndio? Kuna madawa mengi sana yanamuua yule mdudu. Mengi. Lakini unaweza ukafika shambani kwa mtu ukakuta anapiga zile dawa lakini bado yule mdudu yumo. Unajiuliza ni kwa nini? Yule mdudu ana tabia ya kujikinga. Si unaona akijisaidia kinyesi chake kinakuwa juu, yeye anakuwa chini. Sasa bahati mbaya sana sisi wakulima tunaenda kununua dawa ambazo ni contact. Contact maana yake ni dawa ambayo inataka mdudu awepo pale, si ndio? Apigwe, aguswe na ile dawa ndio afanye nini? Afe. Sasa hauna hiyo elimu. Ukifika pale dukani kwa Rogers atakwambia bana, kapige hii hapa Supercare, si ndio? Ni dawa nzuri sana, inapiga sana kweli. Ukipiga kweli ukimgusa, kwa heri mwalimu. Lakini ukienda kupiga hayupo. Amejificha, dawa ikakomea kwenye kile kinyesi chake. Kesho utarudi tena utakuta amekunya tena upya. Anaendelea kula. Utaanza kusema ile dawa ni feki. Tena ile dawa niliyouziwa hamna kabisa. Kumbe ile dawa mwenzie anaipiga anamuua. Kumbe sasa kama mdudu ukiona yuko ndani na unaona amejificha, huwezi kumfikia, na hizi dawa ambazo unaenda kupiga sio systemic, maana yake hutampiga.
Kwa hiyo tunashauri mkulima kanunue dawa ambayo ni systemic. Mfano unaweza ukaenda kununua dawa ambayo ina dawa ngapi? Ukikuta dawa ina viambato viwili, maana kimoja huwa ni contact, kingine huwa ni systemic. Mara nyingi ya hizo dawa. Kwa mfano mimi nikuta kuna funza sana kwenye nyanya hapo. Kuna nyanya fulani tulishamaliza kuvuna hapo. Kuta kuna funza sana. Dukani kufika pale chukua dawa. Tukaja tukapiga. Kuna dawa moja inaitwa Iron Force. Ina profenofos na cypermethrin. Maana yake cypermethrin ile ni systemic. Profenofos ni contact. Kwa hiyo yule mdudu aliyeguswa muda ule, kwa heri. Yule mdudu ambaye hayupo pale, si ndio? Akija baadaye kula, tayari inamuua kwenye mfumo wa tumbo. Historia yake imeisha pale. Kwa hiyo kuna wengine hawataguswa na dawa direct, watakuwepo, lakini akija kula tu tayari ile dawa inaanza kumuua pole pole pole. Hawezi tena kuendelea kula. Unaweza ukafika pale kweli ukamkuta yumo shambani na hajafa, lakini hawezi kufanya nini? Kula. Lazima pia tujue mifumo ya ulaji wa wale wadudu. Mfumo wake ukoje? Anakufaje? Simple. Sijui kama tunaelewana jamani. Tukimaliza pale mahindi yetu yako salama. Si ndio? Kuna kitu tunaita pre-harvesting, kwamba tunataka kuvuna. Umeandaa mazingira gani ya kuvuna yale mahindi? Yaani umeandaa mazingira yapi ili tuvune yale mahindi? Unaenda kuvuna mahindi, umeivisha vizuri, unakuja kuvuna mahindi, haujaandaa mazingira, yale mahindi yanabunguliwa tena. Maana yake tunaposema pre-harvesting, maana yake uandae mazingira ya kuvunia nini? Yale mahindi. Kama ni kinga njaa ulete za kutosha nyumbani. Kama ni madawa yale ya kuchanganya kwa ajili ya kuzuia wale wadudu wa mabungua yale, si ndio? Ulete za kutosha. Bana, hii nina gunia 50. Kagunia kale kachupa kamoja kanaua kanatumika kwenye gunia labda 4. Kwa hiyo lazima ninunue visivyopungua vingapi? 10 au vingapi au 8 ili mahindi yako yawe salama. Ndio maana sisi tunawahi kuuza mahindi, tunaogopa wakati mwingine wale wadudu wasije wakafanya nini? Wakayabungua. Je, ukienda kule kuyanunua utajiuliza, je, haya ni mapya au ni yale yale tuliwauzia sisi? Ni yale yale tuliwauzia sisi yako kule kule, ni mazima. Ila wewe uliogopa kwamba yatabunguliwa ukauza kwa bei ndogo. Hicho ni kitu cha msingi sana kwa wakulima kukijua. Jamani, tumeelewana? Tuko sawa? Kama vile kuna vitu vinaingia kidogo, sawa? Elimu hii huwa ni mtumishi alikuwa ananiambia kama itawezekana at least iwe endelevu. Na tulitamani tujae humu. Sema ndio hivyo kwamba mtu unapewa taarifa lakini unaona ni kitu cha kawaida. Huyo anaona kitu cha kawaida, muache. Ndio yule tunasema anataka afike haraka. Lakini sisi tunaotaka kufika mbali lazima tutembee wengi. Ndio maana nikakwambia tusiwe na uchoyo. Umepata dili, tuunganishe na wengine, tusaidiane kufika malengo. Si ndio? Wanyarwanda wanakuja kila siku hapa, si ndio? Na wao wanakushirikisha sana. Lakini wanafika wanakomea hapa shambani, hawawezi kupata mzigo wa kutosha. Wakija hapa kwangu wakikusanya wamepata labda tenga nani zile kreti 50 au kreti 20. Gari yao moja inabeba kreti 170. Itafika sehemu sasa kule ukienda unaanza kutumia gharama, na gharama zile za kwenda kuvuna kule na kuleta kwenye eneo ambalo gari ipo ni za kwao. Wanaona kama vile lile kreti wanalinunua kwa pesa nyingi. Wanaenda sehemu ambapo ukienda Butundwe mtu mmoja ana heka 10, Butundwe ya Geita. Mtu mmoja ana heka mpaka 20 za nyanya. Atashindwa kujaza gari. 3, 4, 5 zinajaa zote kwenye eneo hili. Atakuja Tabaruka? Hawezi kuja. Kuna wakati nilienda Musoma, kuna mgodi ule wa Nyamongo. Tumejitahidi tukatengeneza vikundi vya wakulima, tukawaingiza kwenye system kwamba sasa tuzalishe kwa ajili ya kulisha mgodi. Mgodi unataka wale watu ambao wanauzunguka wanufaike. Wamelima tikiti, wamelima nyanya. Tikiti kila wiki ilikuwa inatakiwa at least ipatikane tani hii pale Nyamongo tu. Kila wiki Jumapili wanapeleka mzigo. Imefika sehemu wameshindwa kukizi. Wameshindwa kukizi ile soko likafanyaje? Likafa. Wakaanza kuwa wanaenda kununua sasa sokoni.
Ili upate mzigo unaotaka si lazima uende sasa sokoni. Wanaenda sokoni sawa, hawana tena imani na wakulima. Kila wiki tutakuwa tunawajazia gari, mnakuja kubeba, au gari mbili mnakuja kubeba. Wanakuja wiki ya kwanza wanajaza, si ndio? Wiki ya pili wanajaza, wiki ya tatu mzigo umekata. Ah, jamani mtu subirie subirie. Haya, watawavumilia. Wiki ya nne hamna mzigo, watakuja tena. Wataenda sehemu ambayo wana uhakika wa nini? Wa mzigo. Sijui kama tunaelewana jamani.
Samadi kama samadi kwa asilimia kubwa ni adimu sana kwa hapa. Sasa kwa watu wengi tunaenda kununua wapi? Dukani. Zile mbolea. Mbolea zile unaponunua haupewi elimu. Elimu yenyewe hata ukiuliza swali huwezi ukaelezewa mpaka mwisho. Na matokeo yako unanunua mbolea ambayo haiendani na shamba jinsi inavyotakiwa. Tutumie njia gani sasa ili tuwe tunaelewa kwamba nikinunua mbolea fulani kwenye mahindi yangu yatastawi vyema? Swali langu ni hilo.
Atumie mbolea gani? Kwa sababu ukienda mitaani, ukienda madukani tunakuta elimu iko chini, si ndio? Na pengine yule muuzaji kuna maduka mengi sana ni ya mabwana shamba, si ndio? Lakini unakuta ameajiri mtu ambaye hana ile elimu. Mfano pengine labda ameulizia tu kwenye mbolea, lakini pia hata madawa. Unaenda kununua dawa, unafika anakupa kwa mfano dawa za ukungu. Anakupa dawa ambayo anaona kila mtu akija anainunua ile, bila kujua wewe shambani kwako kuna shida gani, si ndio? Swali zuri. Kwenye hiki kipengele ndio maana nikasema mwisho wa hiki kipindi nitaacha namba ya simu. Bana, unataka kulima eh. Alafu kuna wakati mwingine unajua nyie mna faida, ila tusema ndio hivyo kwamba nabii hasifiki hasifiki kwao. Nabii hasifiki kwao. Haheshimiwi kwao eti. Nabii haheshimiwi kwao. Kwamba hapa Tabaruka unaweza kukuta kati ya wakulima wote walioko humu, unaweza kukuta mkulima huyu mmoja ndiye ananitumia au hawa wawili. Lakini ukienda ukishavuka tu, umevuka Sengerema hapa, kila mmoja anataka elimu yako. Watu wa Bukoba unaenda kuwahudumia, alafu watu wa Tabaruka hawana time na wewe. Watu wa Kigoma unaenda kuwahudumia, ila watu wa Tabaruka hawana. Hadi tuna huduma ya kupima pH ya udongo, kuujua udongo ambao ndo ukishaijua pH ya udongo wako itakuongoza utumie mbolea zipi. Umeelewa sasa bosi wangu? Itakuongoza utumie mbolea zipi, uchachu ule wa udongo. Mtu ana nitrogen kwenye udongo wake, kuna nitrogen nyingi, si ndio? Yaani ile acid iko juu sana, si ndio? Anaenda tena kutumia acid. Yaani unajaza, unajaza. Ndio maana nafika sehemu mnasema I say udongo nani, haya mambolea ya viwandani hamna kabisa. Kwa sababu tu hatujajua usahihi wa ule udongo. Na ukitaka kupimiwa sio kwamba nitakuchaji hata shilingi hii. Nitakuja shambani kwa utanipigia tu afisa, njoo tupime pH ya udongo wangu, nataka kulima nyanya. Tutafika, tutapima, tutaelekezana bana, tumia mbolea hizi na hizi na hizi. pH yako iko chini sana. pH yako iko juu sana, tunatakiwa tuishushe. Unaishushaje? Tunaelekezana. Kanunue hiki na hiki na hiki, njoo tuweke kwa ajili ya kushusha pH, au njoo tupandishe kwa ajili ya kufanya nini? Kupandisha pH. Sijui kama tunaelewana. Yaani hivi vitu wananufaika navyo watu wa Geita, wananufaika navyo ukivuka maji watu wa huko, wananufaika navyo watu wa Bukoba na mikoa mingine. Lakini mtu wa Tabaruka ambaye ndio pengine afisa anaishi pale pale Tabaruka hanufaiki na kile kitu. Anasema tu hamna huyu. Sasa mtu mwenyewe tunamuona kiasi kwa anatembea kwa mguu hapa. Akitaka kwenda hata mjini mpaka ampigie Fikiri, Fikiri uko wapi? Ili ampeleke, Alafu ni mshabiki wa Yanga. Sijui kama tunaelewana. Yaani ndio maana mtumishi amesema nabii haheshimiwi kwao. Ili ukishavuka tu watu wanasema afisa njoo njoo. Tena wakati mwingine mtu anakuita anataka akulipe na pesa, unamwambia hapana. Hii ni huduma tunatoa bure. Sisi tunatoa huduma. Si ndio? Hatufanyi biashara kwa ajili ya kupimia wewe udongo. Kweli? Ni shilingi ngapi kufika kwa shambani kwangu? Ni bure. Kweli?
Wakati mwingine unamwambia hata kama hauna salio, wewe naambie nipigie. Nitakupigia, nitakupa maelekezo. Anasema hiyo kweli au unadanganya? Ukishampigia mkaongea zaidi ya risali zima ndio anaanza kuamini sasa. Lakini leo hii tabaruka. Ndio huyo hamna kitu. Boss, mwisho wa kipindi tutatoa namba. Maana yake tunatamani sana. Phosphorus iliyoko mule imepimwa, inachukuliwa na mmea moja kwa moja. Samadi imebeba virutubisho vyote kwa sababu ng'ombe amekula nyasi. Cha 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 amekula vile virutubisho vilivyokuwa kwenye udongo, si ndio? Lakini ukija kupima sasa virutubisho vilivyoko mle, ndio maana nikakwambia unakuta pengine kiwango kidogo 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 kidogo, kitu ambacho kama utasema utumie tu samadi unaweza ukajikuta unavuna, lakini hautavuna kwa kiwango ulichokitaka. Tuko sawa jamani? Naam. Mheshimiwa pia aliongeza swali pale akasema kwamba hizi mbolea za viwandani tunaweka kwa kipimo kipi? Si ndio? Unapochimba shimo, tunajua tunapanda miche mingapi? Miwili. Wakati unaweka ile dapu, weka at least gramu 10 kwenye kila shimo, uichanganye ile ichanganyikane vizuri. Sawa? Lakini mmea unapoota tunataka tuweke ile urea, si ndio? Tunaweka gramu ngapi? Ule uhitaji wake sio mkubwa sawa na ule uhitaji ambao tunataka mmea wote. Tunahitaji kutengeneza mizizi ya kutosha, si ndio? Mmea unapokuwa kwamba tunataka tuende tuanze kuzalisha, hautaweka tena kipimo kidogo kama kile. Wakulima wengi tumezoea tu tunaweka gramu ngapi? Gramu 5. Wewe hapo Sami ulipo huwezi ukala chakula sawa na mtoto wako, si ndio? Wewe unahitaji kingi kwa sababu mwili wako una series nyingi, una vitu vingi ambavyo unahitaji kugawanya. Sawa jamani? Lakini mmea ukiwa mdogo unakula chakula kidogo. Ukikua unahitaji chakula kingi kwa ajili ya mgawanyiko wa ule mmea. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo hicho ndicho kinatakiwa kukifanya. Kulikuwa na B. Naam. Naam. Asante. Gramu, tukisema gramu 5 ni sawa na kifuniko cha soda. Kuna soda hapo eti. Tusaidie soda moja hapo fikiri, samahani. Soda moja hapo tusaidie. Tunaona haka kifuniko haka. Ukitoa kile kinani kiplastiki kilichoko huku, tunasema ni gramu ngapi? 5. Huwa ukipima kihalisia kabisa ina gramu 4.9, gramu 4.7. Kwa hiyo tunafanya tu approximation inakuwa gramu ngapi? 5. Ukichukua kile kifuniko cha maji ya kunywa ya Dasani, sorry ya nini? Ya Jambo, Jamkaya, si ndio? Kina gramu 7 mpaka gramu 7.8. Ukichukua maji yameandikwa afya, si ndio? Au uhai, kile kina gramu 9. Kwa hiyo ukichukua kama moja, kwa mfano ukiwa unaweka kwenye wakati wa upandaji mmea wako bado haujapanda zile mbegu kwenye mahindi, si ndio? Unaweka kamoja tu. Ila kama hauna kale, ukichukua hivi unaweka vingapi? Viwili kwenye kila shimo. Mmea ukikua, maana yake unaweka hako kamoja kwenye kila mche. Ukianza hatua ya uzalishaji unaweka tena vingapi? Viwili. Lakini ikiwa tikiti unaweka hivyo mpaka vingapi? Vinne. Yaani tikiti ili izae vizuri, matunda yale yameshaanza kunenepa, yanenepe sana, tunaweka mpaka gramu 15 mpaka gramu 20 kwenye mche huu. Sasa hapo ndo watu wanaweza wakakupiga rungu, wewe mambo leo yote hayo. Alafu mkulima mwingine anaweza akakwambia huyu sasa sio mtaalamu, mmea si utaungua kabisa, atakutimua shambani. Lakini kiuhalisia unamwambia sasa weka miche hata 100, hizo gramu 20, si ndio? Alafu haya mengine weka gramu unazozijua wewe. Utofauti atakaouona huku na huku itakuwa elimu kwake tosha kabisa. Kesho hata kubishia. Sijui tuko sawa? Naam. Nimejibu maswali hayo, si ndio? Kuna swali lingine jamani? Sami ni gumu. Haya sasa, wamama tena. Haya karibu kwa subiri Sami. Nyinyi wa baba mmeuliza sana. Karibu mama. Jina lako pia.
Asante mwezeshaji. Jina langu naitwa Pendo Isa Kalugoye. Mimi napenda kuuliza tu kwamba kwenye wakati mbegu zinapoota Labda mboga mboga kama hizo au haya matunda kama matikiti, ni wakati gani sasa au unachukua muda gani inapoota kwanza kuanza kutumia dawa za kupulizia, sijui za ukungu au za wadudu, za kuua wadudu? Ninasubiri subiri labda mwezi unaisha ndo naanza kutumia dawa. Nataka nielewe hilo.
Asante. Leo humu kuna watu wataalamu wana maswali magumu. Karibu.
Kwa jina naitwa Samsoni Mwendesha Mashimba, ni mkazi wa Nyakato. Sasa swali langu ambalo nilikuwa nahitaji kwamba kama kutuondolea utata wakulima juu ya swala na nili la mahindi. Sasa katika mahindi ambayo tunanunua sasa hivi haya madukani, ina maana ukishanunua mfano umeyapanda, sasa ina maana wakiingia wale wadudu unapiga dawa lakini hawafi. Sasa ni dawa gani ambayo labda zikatusaidia?
Asante. Kuna swali lingine? Nyewe mlitaka kuuliza jamani, nisije nikawabana sana. Anza wewe umpe na huyu mheshimiwa. Tuna swali la dawa gani nzuri? Tuna swali la muda gani mzuri wa kupiga dawa? Karibu.
Kwa majina naitwa Nelson Matayo Kankuta, mwananchi wa kawaida. Nitaka niulize swali moja. Ni wakati gani mmea unapoupanda unatakiwa uanze kupuliziwa dawa? Swali la B, ni mboga zipi zinatakiwa zipuliziwe dawa? Asante.
Asante. Mboga zipi zinataka dawa? Afya ni muhimu, si ndio?
Kwa jina naitwa Ernest Edward, ni mkulima tu wa kawaida. Swali langu ni kwamba niliomba kujua upande wa nyanya chungu na bamia, unapoanza kuvuna zinachukua muda gani kufika ukomo?
Hey.
Asante. Kwa jina naitwa Jovini Benedicto. Swali langu ni kwamba kwa afisa umezungumzia kwenye upande wa soil pH. Sasa nilikuwa napenda kujua kuna baadhi ya ardhi unakuta ziko imbalance kwenye upande wa asidi na bezi, lakini unakuta baadhi ya hiyo ardhi inakataa baadhi ya mazao. Unapanda labda mahindi linaota hatua kwa hatua, hapa limeota, pale limeota. Hiyo inasababishwa na nini?
Leo ikifika muda tu nitakimbia. Maswali yakiwa magumu tawaambia tu jamani, ngoja niende hapo kidogo, alafu ndo mtasubiria sasa. Jamani, tunaanza kujibu maswali eti. Swali la kwanza limeulizwa ni wakati gani mzuri wa kuanza kupulizia dawa wakati mmea wako unaota, hasa haya mazao yetu ya mboga mboga na matunda, si ndio? Mfano mtu umepanda tikiti, je, ukae mwezi mmoja baada ya kuota ule mche ndio tupige dawa au tupige wakati gani? Jibu lake ni kwamba mmea unapoota tu tunashauri kupiga dawa. Dawa mara nyingi tunazopiga, tunahitaji kupiga hizi dawa kwa ajili ya kukinga, kama ni magonjwa, kwa ajili ya kukinga magonjwa. Mara nyingi wadudu wao tunasubiria mpaka waonekane ndio tuanze kupiga dawa za nini? Za wadudu kitaalamu sasa. Ila hizi za magonjwa, ndio maana unaona kwenye madawa yote yameandikwa kuna dawa za kukinga na dawa za kutibu, si ndio? Kuna dawa zingine zimeandikwa inatibu na kukinga. Sasa kama ugonjwa haujaingia, tunashauri sana utumie dawa za kukinga. Na mara nyingi tunatumia dozi chini kidogo kwa ajili ya kulinda ule mmea wetu. Ukiangalia dawa nyingi wameandika labda weka gramu 50 mpaka gramu 60 hizi za unga, si ndio? Sasa ile dawa hutakiwi kuanza na ile 60, unatakiwa uanze na ile dozi ya chini, kwa sababu mmea wetu nao bado ni tunahitaji kukinga. Mama, nimejibu hilo swali vizuri kwamba ukiota, na kuna wengine wanaenda mbali zaidi, yaani siku anapanda anapuliza na dawa za kukinga. Kama ni mbegu, siku anasia anapuliza pale dawa za kukinga kwenye kitaru. Yaani mmea unaota tayari ulishapulizwa dawa za kufanya nini? Kuna magonjwa mengine, hasa haya magonjwa ya ukungu au fungus, wakulima wengi wanasema fungus, ukungu, si ndio? Mara nyingi huwa yanaanzia huko chini. Na hawa fungus wanajimultiply au wanajiongeza sana. Kuna wengine wanajiongeza usiku kwa kiwango kikubwa, na wengine wako kwenye udongo moja kwa moja, si ndio? Kwa hiyo ukishakinga kwenye udongo, manake mmea wako ukiota, unaota ukiwa na kinga tayari. Sisi tumeelewana hapo?
Tumeelewana? Tumeelewana vizuri. Swali lingine aliuliza Bwana Sami kwenye mahindi. Hatua za upandaji au ni madawa? Dawa. Kuna dawa zingine, amesema kuna dawa zingine unapuliza lakini yule mdudu anaendelea kuishi. Kuna dawa zingine unapuliza mdudu anakufa siku hiyo hiyo, si ndio? Nilisema kwamba tunapopiga hizi dawa hasa kwenye haya mahindi, hawa wadudu wana tabia moja ya kujilinda. Na kujilinda kwake maana yake yeye anajisaidia, alafu kile kinyesi chake kinakuwa huku juu. Ndiyo kinga yake, yani kinamlinda. Ukipiga dawa itakomea kwenye ile. Ndio maana tukasema lazima tuangalie aina ya dawa ambayo unaenda kuipiga. Kuna madawa ambayo yako kwenye mfumo tunasema systemic, yanaua kwa njia ya mfumo. Yaani yanapita kwa njia ya tumbo. Kwa hiyo yule mdudu hata kama hayupo, akija kula ile dawa au ule mmea wako, na zile dawa mara nyingi zinakaa mpaka siku 7 mpaka siku 14. Anakufa yule mdudu. Sawa? Kuna zingine ambazo ni contact, kama hayupo, bahati mbaya umepiga alafu mvua nayo ikanyesha, alafu hakuwepo, haijamgusa, maana yake ile dawa imeoshwa na haifanyi kazi. Sawa? Naam, kwa hiyo lazima tushauriane bana, hii afisa hii sasa hivi nataka nikanunue dawa ya nini? Ya kuua funza kwenye mahindi au ya kuua funza kwenye nyanya. Nitumie dawa ipi? Okay, funza Hebu kanunue dawa ambayo ni systemic, hasa wakati huu wa mvua kanunue dawa hii hapa, inakusaidia. Lakini wataalamu wameenda mbali zaidi, sasa hivi wana gundi, si ndio? Ambazo zile gundi kazi yake kubwa ni kushika ile dawa, kwamba hata kama ikitokea umepiga baada ya dakika 10 mvua ikanyesha, ile dawa bado itaendelea kuwepo, itakufanya kesho usirudi fanya nini. Lakini kama ni contact, mvua imenyesha leo, umepiga mvua ikanyesha baadaye, kesho unatakiwa urudi kufanya nini? Kupiga. Usisubirie tena zile siku sijui 4 siku 7. Unaona? Sasa je, kama haujatumia gundi utaweza kuhimili kila siku kurudi? Mvua si inanyesha kila siku. Je, utaweza kurudi kila siku kwenda kupiga dawa? Hakuna. Sawa? Mheshimiwa akauliza swali lingine kwamba dawa alisema dawa mboga gani zinatakiwa zipigwe dawa? Uliuliza huyu mheshimiwa eti? Ni huyu. Mboga gani zinatakiwa zipigwe dawa? Zote zinatakiwa kupigwa dawa. Kwa sababu zote zinashambuliwa na magonjwa. Lakini ni wakati gani upige dawa? Machainizi unashauriwa kupiga dawa. Kwa mfano hizi dawa ambazo wamekuandikia, kuna dawa wamekuandikia kabisa pre-harvesting interval. Kwamba kwa mfano ukipiga leo dawa, ukae siku ngapi ndio ukavune ile mboga, si ndio? Unaelewa? Zingine ameandika siku 1, zingine siku 7, zingine ameandika siku 14. Kwa hiyo sasa kitaalamu, hizi mboga mboga ukienda shambani kwangu hutokuta tumepiga sumu. Sawa? Ambayo kesho mtu anaenda kuvuna. Tunalinda sana afya ya mtu. Ukija shambani kwa mkulima lazima pia umuelekeze kwamba hizi mboga mboga machainizi manini, hebu jaribu kuyaachia, usiyapige masumu kwa ajili ya afya ya mtumiaji. Sio tu afya ya mtumiaji, hata we mwenyewe. Kuna mwingine anapiga dawa leo, shamba ni la kwake, amejua kabisa amepiga leo dawa, kesho anatuma watoto jagi mkayo weko machainizi. Wanaenda wanavuna chu chu chu, wanakuja wanapika. Ile dawa sio kwamba inaweza kukuua muda ule, lakini matokeo yake unaweza ukawa unayaona baadaye. Sawa? Sijui tunaelewana. Lakini mheshimiwa pale uliuliza, okay, haya mabiringa, haya manyanya chungu na bamia. Ukiangalia vizuri, kama umeitunza vizuri nani nyanya chungu, unaweza ukavuna mpaka miezi 8. Sawa? Wengine wanaenda mbali zaidi, hata mwaka mzima anavuna nyanya chungu, pilipili hoho, unaweza ukavuna mpaka hata mwezi mzima. Haya mabamia unaweza ukavuna miezi 2, miezi 3 ikaisha. Sawa? Kwa hiyo sasa wewe mwenyewe utachagua ni Chinese, ni nani, ni biringanya, ni hoho, nyanya chungu au nilime bamia. Sababu bamia ikishuka bei unayo. Si kama unavuna miezi 3 maana yake utacheza na hizo bei. Haya, huyo anayevuna mwaka mzima sasa atacheza na bei zote. Ila sasa kitaalamu tunasema kama unalima labda hizo nyanya chungu, si ndio? Unaona labda zimeanza kushusha uzalishaji, tayari ulishaandaa shamba lingine. Maana yake hizi zinakuja kukata au zinapunguza, tayari huku umeshaanza kuvuna, unakuwa unachanganya. Inafika sehemu wewe yani kila siku nyanya chungu kwako ipo. Wateja wanakuzoea muda wote, wanajua kwamba ukienda kwa bwana Bwana Makofia lazima ukute nani na nini? Ukutane na zile nyanya chungu. Ukienda kwa Bwana Kurwa lazima ukutane na nyanya. Ukienda kwa Rasi, bahati mbaya siku hizi umenyoa, sasa sijui tunakuita Rasi tu. Ukienda basi. Rasi samahani. Kwa hiyo sasa hivi hatukuiti tena Rasi, ni mtumishi. Ukienda kwa mtumishi utakuta michainizi ipo, mchicha upo, na hoho ipo, na matango yapo. Kwa hiyo kila siku yeye yuko sokoni. Akivuna leo siku mbili ya tatu yuko sokoni. Akivuna leo siku mbili ya tatu yuko sokoni. Na akiwa na mazao tofauti tofauti lazima kila siku aende wapi? Sokoni. Sio tena baada ya siku mbili. Kila siku yeye anaenda sokoni. Leo amevuna Chinese, kesho atavuna manyanya chungu, kesho kutwa atavuna hoho, yani anatembea na hiyo mifumo. Tumevuna mivuno mingapi jamani? 8. Na ukipeleka sokoni kale kamfuko ka kilo 25 sijui kilo 50 kale kanauzwa shilingi 30,000. Ukivuna kila Jumamosi. Uzuri huwa anamwalika mtumishi hapa, huwa anakutembelea sana huku shambani kujifunza. Maanake kila Jumamosi una uhakika wa kupata 120,000 na hizi na mbili. Na uzuri huwa anayepeleka ni huyu mheshimiwa, anapenda sana kutupelekea hii mizigo huyu mwenye Wasani LG huyu. Kumbe sasa ukiwa na tuta la bilinganya, ukawa na tuta la hoho, ukawa na tuta labda la Chinese kama zile pale, maana yake una hakika kila wiki kupata 150,000 isiyokuwa na matumizi mengine. Ukiangalia ukiwa na shamba lako, mimi nina imani wote hapa tuna mashamba. Ukitoka hapa tulipokomea kwenye hii tuta la bilinganya kwenda mpaka pale kwenye huo mpaka, kukomea pale yalipokomea haya manyanya chungu, una imani kabisa, nina imani hakuna wiki utalala ndani bila shilingi 100,000. Je, tutarudi kuuza yale mahindi? Hapa tuko kwa ajili ya kufundishana. Utauza yale mahindi kwa shilingi 30,000? Utauza mpunga wako ambao sasa hivi unataraji kuvuna kwa shilingi 25,000? Sasa hivi mpunga ni mwingi. Kilo itauzwa mpaka 500. Mimi nimeshakadiria, sisi tunaongea na wale watu wa masoko. Kilo moja itauzwa 500. Ukiuza juu sana umeiuza 800. Je, utauza ndani ya wiki mbili, ndani ya miezi miwili mpunga umeisha, bei imepanda. Alafu wewe hauna nini? Hauna mpunga, unaanza kulalamika. Ningelijua hainaga msaada. Eti mama. Ningelijua haina nini? Haina msaada. Inganya pale. Karibu, karibu kwa swali, karibu kwa swali.
Wezeshaji naitwa Pendo Lugoe na tatu ni au ni zile za kitaalamu ndio ulizoweka mara tatu?
Tumeweka na ya kupandia moja kwa moja ambayo ni dapu imewekwa hapa. Sasa hapa kitaalamu hatukutumia dapu. Na pia hiki kitu nitamani hapa siku ya kupanda tumetumia sukari, sukari ambayo unaitumia kwenye chai. Ehe. Ndio maana leo tuko hapa. Tumetumia sukari. Yako aliyekuwa anamwaga maji, baada ya kumwaga maji anapita na sukari. Yale maji ambayo tumechanganya sukari. Vijiko vingapi jamani? Vitatu kwenye lita 10 za maji. Maana yake ile tunasema ni complete start, nini ile starch kwa ajili ya huu mmea wetu. Ukishanywesha, unanywesha maji kidogo tu. Kakikombe kale kamoja ka robo lita, unaweza ukawa unamwaga miche miwili. Sasa kwa sababu sisi tumeshakuwa na uzoefu kidogo, tunatumia jagi tu. Kwamba jagi linaweza likamwagia miche labda 10 au 13. Tosha. Sawa? Baada ya pale mmea wetu ulivyofikia siku 10, tukaweka mbolea moja inaitwa Kinoplus. Kinoplus ni nitrogen au ni urea. Kinoplus tumeweka hapa kwa ajili ya kuboost mmea. Baada ya pale tukaweka mbolea ya kuzalishia, tayari maua yalishaanza. Tukaweka mbolea ya kuzalishia ambayo tumetumia nitrobo pamoja na mopu, mbolea mbili, potassium pamoja na calcium ambayo imechanganyikana na boron. Lengo kubwa ni kusapoti uzalishaji. Boron kazi yake kubwa ni kusapoti haya maua. Ndio maana unaona maua ni mengi, lakini pia matunda tayari yameshatengenezeka.
Kwa hiyo mfumo wa mbolea ulikuwa hivyo. Kwa hiyo hapa tunasubiria, tukishavuna tunaweka tena mopu pamoja na nitrabo. Hapo ndo mmea umeenda hivyo. Dawa sana sana tulizotumia za wadudu, tumetumia dawa ambazo zina nini hii hapa tunasema chlorfenapyr, ambayo ndo tumeitumia kwa kiwango kikubwa. Na yenyewe tunasema kuna dawa moja inaitwa Dudufenapi ndio tulioitumia. Naam. Kwenye ukungu tumetumia dawa ambazo zinakuwa na kiambato cha Simozilin pamoja na Mancozeb. Mancozeb kazi yake kubwa ni kukinga magonjwa mengi ya ukungu. Simozilin ni kazi yake kubwa ni kutibu magonjwa mengi ya ukungu. Na ukungu mara nyingi kwenye shamba lako ukifika, kuna vitu kama hivi. Ukikutana na majani yako yana madoadoa hivi, maana yake hii ni dalili za magonjwa ya ukungu. Sawa? Kwa hiyo hapa una bilinganya, una hoho, una Chinese. Tutaongelea pia kwa nini tumesia kitunguu, tutaongelea kwa nini pia kuna mahindi. Yale mahindi ni mahindi lishe special kwa ajili ya kuchoma na kuchemsha tu. Kwa wamama kama wewe ambaye unanyonyesha kaka kadogo ketu kanatamani sana kale yale mahindi, tena wakati mwingine yakiwa mabichi kabisa hayajachemshwa. Mbegu zake zinapatikana madukani. Naam. Tushuke pale, mivuno mingapi? 8. Tumevuna mivuno 8 pia sawa na haya mahoho. Sijui tunaelewana. Kila kuvuna unavyoangalia haya, tunavuna ndoo 3 ndoo 4 zile ndogo ndogo. Kandoo kamoja kanauzwa shilingi 5,000. Hapa tumeitana kwa ajili ya kufundishana kilimo, mbinu za kuokoana, mbinu za kumtoa mkulima kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Ukiangalia hapa sasa hivi tuliacha tu, lakini itakiwa jana yavunwe pia mvuno wa 9. Lakini tumeacha leo, baada ya mafunzo haya tutayavuna, yataenda mjini, yanahitajika sana mjini. Hapa Tabaruka pia yanahitajika sana, yananunulika sana hata hapa center. Kwa hiyo pia ukiangalia kwa nyuma yako hapo kuna vitalu vya cabbage. Kwa nini tumesia cabbage? Tunahitaji kupumzisha shamba kwa ajili ya kutokulima haya mazao ya familia hii ya Solanaceae, tupande familia ya Brassica. Si ndio jamani? Kwamba ili kuzuia magonjwa yanayoshambulia nyanya sio sawa na magonjwa yanayoshambulia cabbage. Kwa hiyo maana yake cabbage itakuja ikae hapo ipumuzishe nani shamba, lakini pia baadaye unarudi tena kulima nyanya, unapunguza gharama tena za uzalishaji kama ulivyoenda mwanzoni. Sisi tuko pamoja wapendwa. Kwa hiyo basi ukiangalia sasa haya mahindi, kwa nini tumeweka bamia pia? Ni soko hili linahitajika. Hapa tumepanda bamia, tutapanda na hapo kwenye hiki kitalu ambacho kilikuwa na mchicha. Tutapanda na hapo chini ambapo kuna haya manini? Ma Chinese. Lengo kubwa pia ni kwamba kila at least kila wiki uvune bamia vindoo visivyopungua 6 au 7 ili tuendelee kupata pesa. Tunapata pesa kutokana na kilimo. Tumeweka haya mahindi. Haya mahindi sasa hivi yana siku 14, si ndio? Yana siku 14. Tumewekea mbolea tayari ya kiwandani kwa ajili ya kuyaboost yatoke chini. Na tumewekea kwa sababu ya hii hali ya mvua. Tumewekea pia Kaino Plus. Kaino Plus ni mbolea nzuri sana. Ni nitrogen au ni urea ambayo imeboreshwa. Iko kwenye mfumo wa nitrate. Mmea wowote ukiwekea mbolea ambazo ziko kwenye mfumo wa nitrate inachukuliwa kwa haraka zaidi kuliko kwenye mbolea ambazo ziko kwenye mfumo wa ammonium. Hayo ni magumu hayo, tuyaache, tuyafute. Tuyafute hayo. Ukitaka tu naambie bana, yeye naambia mbolea gani nitumie na kwambia kwa majina yake, si ndio? Haya ma nitrate hayo tuyafute kabisa. Sijui tumeelewana jamani. Kwa hiyo haya ni mahindi, kile ni vitalu vya vitunguu unavyoviona vile, na shamba lake ni hili hapa ambalo lilitakiwa lilimwe leo, sijajua kwa nini mheshimiwa hajaja kulima. Kwa hiyo hivyo vitalu vya vitunguu vitakuja hapa ambapo kulikuwa na nyanya. Magonjwa ya vitunguu ni tofauti na magonjwa ya nini jamani? Ya nyanya. Bosi upo? Upo? Nyanya zinashambuliwa na magonjwa tofauti na kitunguu kinashambuliwa na magonjwa tofauti. Wa kuanza kuvunwa au inabakiza wiki moja ianze kufanya nini? Kuvunwa. Kwa hiyo soko, kadri soko linavyoyumba, wewe likiumba unalo, likipanda unafanya nini? Kwa mfano hapo tumemaliza kuvuna wiki iliyoisha, mtu anaweza akasema mbona majani yalishang'olewa muda mrefu? Yaani ukishamaliza kuvuna, si ndio? Kitaalamu tunakushauri hebu safisha shamba kwa ajili pia ya kupunguza magonjwa. Si ndio? Hii nyanya inapandwa pale chini ambako unaona wamelimalima kule, wameshatengeneza, kuna sehemu imeshatengenezwa. Ukishavuka tu hapo kwenye mwembe kwa chini yake kidogo, kuna sehemu tayari imeshatengenezwa, inapandwa kule. Maana yake pale ni papi, hapajawahi kulimwa nyanya.
Kwa hiyo wakati mwingine pia ukilima shamba, kwa mfano ukalima nyanya sehemu ambayo walikuwa wamelima viazi, kama viazi vitamu hii, achana na vile viazi lishe, viazi vitamu hivi, achana na vile viazi vya mviringo vile. Palipokuwa pamelimwa viazi vitamu ukapanda nyanya, ujitahidi sana kuwa na dawa za ukungu ambao unaitwa bakajani wahi. Sorry, bakajani chelewa, ile tunasema late blight. Hapa juu walikuwa wamelima sana hivyo viazi. Na ukipita hapa shambani palishambuliwa sana na hiyo shida. Si ndio? Palishambuliwa sana na hiyo shida. Lakini hatujawahi kushindwa kwa sababu pia wakati mwingine unafahamu madawa ambayo ni maalum kwa ajili ya hiyo shida. Kwa hiyo ukijua kabisa kwamba historia ya hapa ilikuwa imepandwa viazi vitamu, vinashambuliwa sana na huwa vinaacha ule ugonjwa. Na ndio maana pale ulipolima viazi vitamu, hushauriwi kulima nyanya kama hauna elimu vizuri nyanya.
Huku tulikotoka kwenye nani, kwenye hoho bilinganya na kwenye nani nyanyantole huko, hujatuambia aina ya mbegu za hizi hoho na hizo bilinganya na zile nani, kwa sababu umetupa hapa vipeperushi ili tukajua kwamba ilivyozaa hivi ni aina hii.
Sana jamani.
Ndio swali.
Kwenye pale kwenye bilinganya nilisema, kama labda sauti ilikuwa chini, nilisema kwamba ile inaitwa African Beauty F1. African Beauty F1. Sijui kama kuna mtu huyu hapa amevaa. Hebu geuka nani sure. Hilo jina hapo lililoandikwa hapo. Hiyo ndiyo bilinganya hii ambayo umeiona hapo shambani. African Beauty F1. Sawa? Inaitwa Mnila F1. Iko kwenye kipeperushi chako. Ukikagua ambayo haimo kwenye kipeperushi chako ni hiyo tu African Beauty. Wakati ni mbegu mpya kabisa ndio inaingia sokoni. Yaani hapa ndio mara ya kwanza kulimwa. Gramu 15. Unataka kuchangia pia? Gramu 50, 215, gramu 50. Kutoka pale kuja hapa kuna gramu 3 imara. Kutoka hapa kwenda pale kuna gramu 2 dhahabu. Kutoka hapo kwenda pale kuna gramu 5 Victory. Ni gramu ngapi jumla? 8 jumlisha 2 10. Kidogo aliyetaka kuwa karibu ni mheshimiwa hapo, gramu 15. Kwa nini unaweza ukafikiria kwa nini zimeota vizuri kiasi hicho? Kwanza tuliziloweka kwenye maji. Ile tu ndio haikulowekwa. Ila hizi hapa zililowekwa kwenye maji zikakaa ndani ya masaa 24. Sawa? Baada hapo tukazitoa kwenye maji tukazipumuzisha kidogo ili kupunguza ile mshikamano. Lakini hiki kitalu pia kiliandaliwa, tukasia, tukaja tukatengeneza. Haya mapumba ni mbolea ya kuku. Sawa? Mbolea ya kuku tunasema ni ina nitrogen nyingi ambayo hata mmea wake ukiweka, yani yenyewe ni ya haraka, lakini pia mmea wake unakuwa kwa kasi. Ndio maana unaona sasa hivi zimeachwa wazi zipigwe jua, si ndio? Zianze kuzoea hali ya maisha magumu. Sababu ikishaenda shambani inaenda kwenye maisha magumu. Inamwagiliwa asubuhi mpaka tena kesho asubuhi. Lakini ukisema sasa ukiacha kwenye kimvuli, huo unaipiga tu maji muda wote, ukiipeleka kule kwenye maisha magumu haitafanya vizuri, itakusumbua, itakufa nyingi sana. Si ndio jamani? Tulivyomaliza kutifua hiki kitaru, tukaleta hizi pumba ambazo ni samadi ya kuku tukachanganya. Baada ya hapo tukasia hizi mbegu ambazo tayari tulishaziloweka. Baada ya kusia hizo mbegu tukaleta haya mapumba tukafunikia. Si ndio? Wakati mwingine unaweza, kwa nini tunafunikia hizi pumba? Hizi pumba ni laini, haiwezi kaizuia mbegu kufanya nini? Ukikosa pumba, tafuta mchanga ule wa kujengea wanaopigiaga lipu. Usihangaike na haya maudongo. Haya maudongo likidondoka likiwa gumu, hiyo mbegu haioti. Lakini pia jitahidi sana mbegu zisipandiliane. Mbegu ikikaa juu ya mbegu nyingine hivi, hiyo haioti. Sijui kama tunaelewa hiyo. Ukipanda, yaani ukasia mbegu ikapaa ikakaa juu ya mwenzie, haioti. Si ndio? Faida ya uoteshaji wa kutumia tray, kwanza kitu cha kwanza unajua idadi ya miche ulionayo. Tray zile zina matundu 200, kuna matundu 60, bahati mbaya sana sijatembea nazo hapa. Kuna matundu 66, kuna matundu mangapi? Kwa hiyo ukishaweka mbegu zikiota zote unajua hapa nina matundu 66. Hata unapoandaa mashimo shambani kwako unajua nimeandaa mashimo kadhaa, si ndio? Huu hasara ya hii ni kwamba hautajua idadi na hautajua kwamba ipi imeota na ipi haijaota.
Hasa bahati mbaya wakulima wengi tunasia mengi mengi, mengine unakuta yameshikana hivi. Si ndio? Na ukifika shambani labda kwa Sami, samahani wewe nimeshakuchagua hivyo. Unakuta amesia kuanzia hapa kuja hapa. Amesia gramu 10 mpaka gramu 15. Kakitaru ka hivi tu kutoka hapo kuja hapa. Unategemea hizo mbegu zitakuwa hazijashikana sana. Zimebebana. Faida nyingine ya tray ni rahisi sana kuimanage, unaweza ukasia tu nyumbani kwako. Mche muda wowote, hata kama ni sasa hivi unahamisha unaweka wapi? Shambani, haitapata stress kwa sababu inatoka na udongo wake. Kwa hiyo sasa saidia. Tunapokuwa tunang'oa mbegu kama hii, unaona tulivyoingoa? Tunaelewa? Ukiiweka hapa, hii mikono yetu ina joto. Joto la kwetu linaunguza hii mizizi. Ndio maana mara nyingi unakuta miche yetu mingi inakufa. Kumbe sasa kitaalamu unatakiwa unapongoa mche wako uishike wapi? Juu. Yaani isiwepo muunganiko kati ya mizizi na mkono wako. Joto letu ni kali sana ukilinganisha na joto ambalo huu mmea unahitaji kuwa nao. Sijui tunaelewana hapo? Hicho nacho ni kitu kipya nimewakumbusha tu. Sasa wakulima wengi tukisha tunaweka hivi. Si ndio uhalisia? Ukiwa unapanda na utaalamu zaidi wanakushauri kitaalamu. Unaona ambapo udongo umekomea hapa, ndio mbegu inatakiwa ikomee hapa. Nani unapoiweka kwenye udongo ikomee pale pale. Lakini ukienda kwa Sami, tuangalie anapandaje? Yaani anapanda mpaka pale kabisa ambapo jani la kwanza.
Kwenye majani.
Anasema sasa hena ondo heto chagagete. Jamani, sijui tuko pamoja. Kuna mtu anaweza akawa na swali pia kwenye vitalu ili tuhamie kwenye nyanya tuondoke. Naam. Hey. Yes, kuna udongo special kwa ajili ya tray, lakini pia mimi naweza nikakufundisha kutengeneza udongo wako na ukasia na mbegu zikaenda. Kama hauna uwezo wa kununua tray, nunua viriba. Hivi viriba vya kuoteshea miti hivi, si ndio? Ukinunua kile kiriba kilo moja utasia miche mingi sana. Si ndio? Unanunua tu kile cha inchi 1.5.
Ya maisha.
Sijui tumeelewana? Ukataji wake at least ukate inchi 3.
Nina shamba la kutosha, ninalima mazao mengi ya chakula na biashara.
Kanatosha kabisa.
Ukulima ulianza zamani, tangu enzi za mababu. Walizingatia kilimo, wengi wao wakafanikiwa. Leo imekuwa kero kunisema mitaani. Cha kushangaza nini? Mimi mwana wa Abdala. Cha kushangaza nini? Mimi mwana wa Abdala.
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.